Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 10 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni udanganyifu wa mwisho wa shetani, ikiwa ni katika wiki ya Mei 27 hadi Juni 2. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa mema yote ambayo umetutendea. Tunapoenda kusoma leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amina.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana, sura ni ya 17, aya ni ya 17.
17:17 Yohana inasema hivi: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Naam. Kama vile ambavyo tumeona kwa mada ni udanganyifu wa mwisho wa shetani, na sijui udanganyifu ama uongo, sijui unaweza ukasema ni nini.
Uongo mwalimu ni kusema neno ambalo ni kinyume ama aliendani na ukweli.
Kwa hivyo tunaweza sema ni madai ambayo kwa kawaida hutumika kwa madhumuni ya kudanganya au kupotosha mtu, na tunaweza sema ni taarifa za makusudi za kupotosha.
Naam. Bila shaka.
Na kuna aina tatu ya udanganyifu. Sijui kama unaweza tuelezea aina ya kwanza.
Kuna uongo ile mtu anadanganya bila kukusudia.
Kwa hivyo kuna bila kukusudia,
Kuna ile ya kudanganya wewe nafsia.
kujidanganya wewe mwenyewe, na kuna ile ambayo ni ya kukusudia.
Naam. Naam.
Kiini cha uongo ni kutojua kuwa umedanganywa ama umelaghaiwa, ni kuamini kuwa uko katika njia sahihi, lakini kiukweli uko kwenye njia mbaya.
Naam.
Kwa hivyo kuna wale ambao wamedanganywa kwa kutojua, kuna wale ambao wanadanganywa kwa kujua, na kuna wale ambao wamejidanganya wenyewe.
Naam. Naam, kutojua. Naam. Wenyewe.
Kwa hivyo makusudi ni mengi tu pale ambao tunaweza sema ni ya kudanganya ama ni ambao mtu anatumia kudanganya.
Naam.
Lakini kwa haya yote tunajua the end result ama hatima ya mwisho ni kuwa umedanganywa.
Naam.
Haijalishi kuwa umedanganywa kwa kujua, kwa kutojua ama kwa kujidanganya, tunaona hatima yake ni kuwa umedanganywa.
Kweli. Yote umedanganywa. Naam.
Naam, juma hili tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu udanganyifu wa siku za mwisho wa shetani. Kwa hivyo naomba uweze ukajumuika na sisi tangia sasa hadi tamati. Siku ya Jumapili ni njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Sijui kama unaweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na jambo hili.
Mwalimu, ziko njia mingi zinaonekana zikiwa salama machoni mwa wanadamu.
Naam.
Haya tunaweza sema ni yale mapokeo, yale mambo ambayo watu waliamua wao wenyewe na wanaona wakiyafanya vile yatakuwa mazuri kulingana na wao.
Naam. Naam.
Lakini mwisho wake tukisoma Methali pale tunaona ipo ni njia mwishowe ni ya mauti.
Naam. Naam, wiki jana kumbuka tuliweza kuona mifumo miwili ya ibada. Moja imetengenezwa kwa neno la Mungu na ya pili imetengenezwa kwa neno la mwanadamu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo pale ambapo mwanadamu anamtumaini mwanadamu mwingine, anakuwa amepotoshwa.
Naam.
Na katika kupotoshwa kule tunajua kuna kuangamia, kama vile ambavyo tutasoma katika kitabu ni cha Mithali 14:12.
Naam. Methali 14:12 inasema hivi.
Naam.
14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa hivyo mwishowe ni njia za mauti, lakini machoni pa binadamu inaonekana kuwa iko sawa.
Naam. Inapendeza kabisa.
Na ukisoma kitabu ni cha Warumi 6:23 inasema nini?
Rumi 6:23 inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa hivyo mshahara wa dhambi ni mauti, bali
Dhambi ni mauti. Naam. Uzima gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
na tumeweza kuona pia kuwa njia ambayo binadamu anafikiria iko sawa machoni pake, hatima yake ni mauti.
Mauti. Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema mshahara wa dhambi ni mauti. Na kumbuka tumekuwa tukisisitiza kuwa ajira ndiposa uweze kulipwa mshahara lazima uweze kufanya ajira.
Naam. Lazima ufanye kazi mwalimu. Naam.
Kwa hivyo ukifanyia ajira utavuna ulichokipanda. Kwa hivyo ukipanda dhambi utavuna mauti, lakini ukipanda wema utavuna uzima wa milele ambao Tianwa ndani ya Yesu Kristo.
Naam. Mauti. Kweli. Uzima wa milele. Na Kristo Yesu. Naam.
Naam, sijui mbona binadamu asije akafuata hisia zake.
Mwanadamu, Biblia imetukanya mwalimu hapo hapo tu kwa Methali inasema tusizitegemee akili zetu wenyewe bali tumtegemee Mola.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukifuata akili zako mwenyewe utajikuta umefuata tamaa za mwili,
Utafuata tamaa za mwili.
na ukifuata tamaa za mwili mwishowe dhambi.
Nakumbuka hisia hubadilika badilika.
Naam.
Hisia si kitu ambacho kiko katika hali moja.
Kweli.
Kwa wakati mmoja pengine unajisikia mwenye furaha, wakati mwingine umekasirika, wakati mwingine haueleweki.
Naam.
Kwa hivyo mwanadamu ni wa kubadilika badilika, lakini kumbuka Yesu ndiye anaweza kukubadilisha usije ukawa na tabia ya kinyonga ya kubadilika badilika.
Mwanadamu ni wa kubadilika badilika tuseme. Naam. Naam. Kweli. Bila shaka.
Naam, sijui kama tutasoma katika kitabu ni cha Mwanzo 3:1-5. Tuweze kuona je, shetani alitumia mbinu gani kumlaghai binadamu.
Mwanzo 3:1 pale inasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiguze, msije mkafa.
Kwa hivyo tumeona njia ambayo binadamu anafuata akitumia hekima yake inaleta mauti.
Naam.
Na tunaona ikiwa wangekula tunda lile ambalo walikuwa wamekatazwa ingeleta mauti.
Naam.
Na muendelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala.
Kwa hivyo mwanamke huyu anatumia hisia zake, anatazama na kuona kuwa ingekuwa ni tunda ambalo linatamanika.
Naam, vile inampendeza mwalimu.
Kwa hivyo aliweza kutumia hisia zake.
Naam. Hisia. Naam.
Shetani kumbuka hapa anamdanganya kuwa iwapo angekula tunda hili angeweza kujua mema na mabaya.
Angerefuka mema na mabaya.
Na kumbuka Mungu alitaka kumfunika mwanadamu kutojua mema na mabaya.
Naam.
Kwa hivyo shetani anasema Mungu amesema msiale matunda.
Anakuja mwalimu na swali, eti Mungu alisema.
Kwa hivyo ni kana kuona
Analeta uongo.
anajaribu kuibua doubt, yani anajaribu kuleta kushuku kile ambacho Mungu amesema.
Naam, naam. Naam.
Alafu jambo la pili ambalo tunaona Mungu anasema siku yenye mtakula tunda hili hakika mtakufa.
Hakika mtakufa.
Shetani anasema hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Na nakumbuka hili tutakumbana nalo kuwa baadhi ya udanganyifu ambao shetani anautumia sasa.
Naam. Naam.
Kwa sababu Mungu anasema hakika utakufa, shetani anasema hautakufa.
Naam.
Kwa hivyo mwanadamu hapa ambaye ni Hawa alitakiwa kutumia lile ambalo alikuwa ameambiwa na Mungu.
Naam.
Lakini kumbuka sasa anatumia hisia zake na akili zake.
Akili zake. Naam. Naam.
Pale tunaona dhambi inaingia katika ulimwengu. Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 24, tuanzie moja hadi 3, 4, kisha baadaye tuende 9, 11, alafu tumalizie 24.
Mathayo 24:1 inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata ilipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa dunia.
Kwa hivyo majibu ambayo anaenda kupatiana ni majibu mawili. Jibu la kwanza ni dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia.
Naam, mwisho wa dunia.
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Naam, jambo ambalo linatoka kinywani mwa Yesu, angalieni mtu asiwadanganye.
Asiwadanganye.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe anathibitisha kuwa siku za mwisho ishara moja ya kuja kwake itakuwa madanganyo.
Naam. Kweli.
11.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kwa hivyo manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. 24.
24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo lazima ukuwe umekita mizizi kwa neno la Mungu ili usije ukadanganywa.
Mwalimu, hilo somo ni la kutisha sababu linasema hata walio wateule.
Yamkini watadanganywa ikiwezekana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndiposa usije ukadanganywa, lazima ukuwe umejenga misingi yako katika neno imara, Yesu Kristo, ambalo haliwezi kutikisika.
Kweli. Kweli. Naam. Pia Yesu anazidi, mwalimu, ukiangalia maonyo mengi alikuwa anaonya watu dhidi ya uongo, waongo.
Naam. Naam.
Sababu uongo ni kitu, kulingana na somo la Biblia, ni kitu inaweza kupotosha wakati wowote. Ndio maana inasema pale hata tujaribu manabii tuwajaribu kwa neno la kweli.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila kitu vile somo la tangulizi lilianza kusema neno la kweli ndilo neno la Mungu ndilo kweli. Inatuonya kwamba kila nafsi inayojikuja na majina kama Kristo, kama nabii, kama nani tu, ni muhimu tu Mungu.
Kwa hivyo lazima waweze kuwekwa kwenye mizani, tujue iwapo wanaenda sawasawa na neno la Mungu.
Naam. Kweli.
Iwapo hawaendi sawasawa na neno la Mungu, basi hapana asubuhi kabisa.
Kwao hapana asubuhi. Naam.
Lakini kuna jambo pengine ambalo hapa ni la kutatanisha sana ama linanipatia kiwewe.
Naam.
Kumbuka inasema 24:24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo tunaona ishara inakuwa ni njia moja ambayo shetani anatumia kuwadanganya watu.
Naam. Kupotosha. Naam.
Nakumbuka kizazi hiki kinataka ishara, kwa sababu watu wanafuata, watu wanakuja kanisani ili kupata ishara, si kumtafuta Yesu.
Naam. Naam. Mwalimu, unakuta hata kwa mabango ya kikanisa yameandikwa kuja ukitarajia miujiza.
Naam. Miujiza. Kwa hivyo kanisani tunaenda kutafuta miujiza, hatuendi kumtafuta Mungu.
Naam. Mungu.
Kwa hivyo tutakuwa ni kana kwamba tumepoteza madhumuni ya kwenda kanisa.
Naam.
Iwapo
Tutakuwa ni kama tunaenda kwa waganga.
kanisani tunaenda kupata ishara.
Kweli.
Kwa hivyo unasema ni kana kwamba tunaenda kwa waganga, kwa sababu wale ndio wanafanya fanya.
Naam. Ndio wanaenda kufanya miujiza huko.
Nakumbuka wakati wa Musa pale ambapo Musa alikuwa akiangusha fimbo chini pale, wale maganga pia walikuwa wakiangusha na ishara zinatokea.
Hata waganga walikuwa pia. Naam.
Kwa hivyo ishara haiwezi kuwa ni njia ambayo inapima kuwa mtu ni wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kipimo cha kutaka kumjua mtu iwapo ni mtu wa Mungu ni neno la Mungu.
Naam.
Imeandikwa vipi?
Kweli.
Je, anaenda sawasawa na ushuhuda ambao uko ndani ya Biblia?
Na ushuhuda ambao uko hapo. Naam. Anafuata zile kauli za manabii tangulizi.
Iwapo anakinzana na wao, basi hautakuwa na budi kusema
Au. Naam. Wewe unamkemea huyo.
huyo si nabii wa kweli.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwajaribu manabii.
Ni mjinga tu pekee huamini kila neno ambalo atasikia kwa nabii yeyote.
Naam. Naam.
Tukisoma katika kitabu chake cha Mithali 14:15 inasema, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Kwa hivyo mwenye busara anachunguza, lakini mpumbavu anafanya nini?
Naam. Mpumbavu anaamini tu.
Anaamini tu.
Kwa hivyo ukiambiwa kuja kanisani ukingoja miujiza, weka maji kwa glasi, weka chumvi, kama mjinga ndiye anaweza amini mambo ambayo hayako kwa kauli ya neno la Mungu.
Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunaweza kusema ni kwamba kuna wale watu ambao wanaenda kanisa wakitafuta ishara.
Naam.
Kwa hivyo ishara ambayo Mungu anasema atapatiana ni ishara ya Yona, ambayo siku tatu usiku mchana alilala tumboni mwa wanyangumi, ama atakuwa katika nchi, atakuwa moyo wa nchi.
Naam. Nyangumi pale. Naam. Moyo wa nchi. Naam.
Kwa hivyo anasema kizazi cha zinaa kinataka ishara, bali Hawatapata ishara zozote kwa sababu ni kizazi cha zinaa.
Naam. Kweli. Wazi za mazina.
Naam, sijui kama tutasoma katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo 13:14. Tusome Ufunuo 12:4.
Ufunuo wa Yohana 12:4 inasema hivi: na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule njoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Kwa hivyo tunaona mkia wake ulikokota theluthi ya nyota.
Theluthi ya nyota. Naam.
Na tunataka kujua shetani alitumia mbinu gani kuwakokota.
Naam.
Tusome kitabu cha Isaya 9:15 tujue ni njia gani ambayo shetani aliweza kutumia kukokota theluthi ya wale nyota wa mbinguni.
Wale ambao ni malaika mwalimu.
Naam.
Tumesema Isaya ngapi?
Isaya 9:15.
9:15 Isaia inasema hivi: mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Kwa hivyo nabii anayefundisha uongo ndiye mkia.
Mkia.
Na kumbuka mkia wa shetani uliweza kukokota theluthi ya malaika.
Naam.
Kwa hivyo shetani aliweza kutumia uongo kuweza kuwakokota wale malaika kutoka mbinguni.
Naam. Naam.
Naam, na tutasoma katika pia kitabu ni cha Ufunuo 13:14.
Ufunuo 13:14 inasema hivi. 13:14 inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kwa hivyo anatumia mbinu gani kuwakosesha?
Ishara.
Ishara. Kwa hivyo iwapo wewe ni mtu ambaye unategemea ishara kama njia ya kipimo cha kuwa mtu ni mtu wa Mungu, utakuwa rahisi sana kupotoshwa, kwa sababu ishara ni njia moja ambayo shetani anatumia siku za mwisho kuwahadaa Wakristo wengi, kuwang'oa, kuwakokota kutoka kwa maandiko matakatifu.
Naam.
Kumbuka shetani ametambua muda wake ni mchache, hivyo lazima afanye kazi ya ziada kuweza kuwakokota watu kutoka kwa neno la Mungu.
Mwalimu, hata lazima atumie ishara zote zile anaweza.
Naam, sijui kama utamaliza 14 hiyo ya 13.
Naam, 14 inamaliza na kusema, wacha nianze. Inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Wakorintho wa pili 11:13.
Wakorintho wa pili 11:13, Paulo anaandika anasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Naam, kwa hivyo jambo pengine nikuulize, manabii wa uongo je, ni watu ambao wanakuja na pengine kibano ambacho kimeandikwa ni manabii wa uongo?
Watu wanakuja na Biblia mwalimu.
Wanakuja na Biblia, kwa hivyo ni vigumu sana kuwatambua.
Naam.
Naam, shuka chini.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kwa hivyo shetani akijigeuza awe malaika wa nuru, je, atakuja kama kiumbe cha kutisha ama atakuja akipiga kelele akisema mimi ni shetani?
Anakukujia tu polepole tu kama vile nyoka kamwendea yule Hawa pale shambani.
Naam, unajua kuna watu ambao wana michoro ya shetani ambao pengine ni mnyama ambaye sura yake ni mbaya.
Ni mbaya,
Kumbuka ana pembe na vitu kama hivyo.
naam, pembe, naam.
Shetani pengine ndio muasisi wa michoro ile, kwa sababu shetani anataka watu wamjue kihivyo, kimchoro mbaya ule.
Naam. Kimchoro mbaya.
Kwa hivyo mtu akija, mtu ambaye anakaa ni mtu wa mwororo, hauwezi ukatambua hila zake kwa sababu amekuja kama malaika wa nuru.
Naam. Naam. Wa nuru.
Nakumbuka shetani akiumbwa alikuwa kiumbe kikamilifu na kiumbe ambacho kilikuwa na sura nzuri sana ukisoma katika kitabu cha Ezekieli mpaka pale ambapo dhambi iliweza kupatikana ndani yake.
Naam, alikuwa malaika kabisa. Naam, naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo shetani haji akijitangaza yeye ni shetani.
Naam.
Na njia ambayo tunaweza kumtambua yeye ni shetani ni kwa kutumia kwa Neno la Mungu.
Ni kupitia kwa neno tu.
Kumbuka Yesu alimshinda shetani akitumia imeandikwa.
Neno. Naam.
Kwa hivyo binadamu yeyote anapaswa kumshinda shetani kwa kutumia imeandikwa.
Imeandikwa. Na mwalimu, hata shetani pia alikuwa anamwambia imeandikwa.
Imeandikwa. Kwa hivyo lazima uwe na umesoma, lazima uwe umesoma the original ndipo uweze kujua bandia.
Naam. Na kuelewa, kwa kuelewa. Naam. Counterfeit. Naam, badia.
Kwa hivyo kama hauna ile ambayo ni original, itakuwa ni vigumu sana kuidentify bandia, kwa sababu hautakuwa na basis yoyote
Naam. Ile badia. Naam. Hauna kauli lolote. So chenye tu utaletewa utaamini, sababu hakuna chenye uko nacho.
ya kujua ni kweli si kweli. Utaamini. Na tumesema mtu ambaye anaamini chochote ni mjinga.
Mjinga bila shaka. Naam.
Je, tunapaswa kuogopa tu watu ambao ni wa nje ama ndani yetu pia tunaweza kuwa tunadanganyana sisi wenyewe?
Hata hiyo ndio mbaya zaidi ndani yetu mwalimu, ndio uongo unaweza kuwa umejiingiza, shetani ametumia mbinu kuingiza uongo wake. Kwa hivyo hata sisi wenyewe ni vizuri mtu akikwambia kauli, iangalie kama hii kauli ya huyu mtu inaendana sawasawa na neno la Mungu.
Kumbuka Paulo anasema tuweze kujipima, tujue kama tumesimama ili tusije tukaanguka, kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria wamesimama lakini
Naam. Naam. Kweli. Lakini hawapo.
hawajasimama, kwa sababu itakuwa ni kana kwamba umejidanganya.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao tunapenda kunyosha vidole kwa watu wengine na kusahau sisi wenyewe. Tukiweza kuangalia katika kujidanganya kwa wewe mwenyewe, sijui kama tutasoma mafungu mawili tuweze kuthibitisha hili kuwa unaweza kuwa umedanganyika pasi kujua umedanganyika.
Naam.
Soma kitabu ni cha Yakobo 1:22 na usome 26.
Yakobo 1:22 inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa hivyo mtu anaweza kujidanganya nafsini mwake iwapo hata kuwa akitenda kile ambacho neno la Mungu linasema.
Yake. Naam. Naam. Naam.
Tusome kitabu cha pili ambacho ni Yakobo 1:26.
26 inasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya na moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Kwa hivyo mtu anaweza kujidanganya moyoni mwake. Tusome kitabu cha mwisho kuthibitisha kujidanganya kwa wewe mwenyewe, Wagalatia 6:3.
Wagalatia 6:3 inasema hivi, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanafikiria wao ni kitu, kumbe si kitu, na sababu ambao wanafanya hivi ni kwa sababu wamejidanganya nafsini mwao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna aina nyingi sana za kudanganya ama kudanganywa.
Mwalimu, ine inasema lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa kwa sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake.
Naam. Lakini kupima kazi, hatutumii kazi yetu kupima kazi yetu, tunatumia neno la Mungu kupima kazi yetu, kwa sababu kuna wengine wanataka kupima kazi zao kwa kutumia labda majirani zao ama kutumia kauli yao wao wenyewe, akili zao wao wenyewe.
Naam. Naam. Na mwalimu, ukijipima unajipima na Yesu ndiye example na ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
Yeye ndio kipimo wa imani. Naam, kwa hivyo mtu asije akajipima na binadamu mwenzake, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Yeremia 17:9 inasema vipi?
Naam. 9 inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Kwa hivyo moyo ni mdanganyifu, na ikiwa umetambua kuwa moyo ni mdanganyifu, unafaa kuambia Mungu akuumbie moyo mpya, kama vile ambavyo Daudi aliweza kusema aumbiwe moyo mpya katika kitabu ni cha Zaburi 51:10 ambayo inasema, Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Mdanganyifu. Naam. Mpya. Naam. Naambiwa moyo mpya. Naam.
Kwa hivyo tunafaa kuwa na ombi kama la Daudi ili kuweza kushinda mapungufu ambayo ni ya kibinadamu.
Kweli. Naam. Naam.
Kumbuka katika kitabu ambacho ni cha Warumi 8:7,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa hivyo nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
juu ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
haitii sheria ya Mungu na haiwezi kuitii.
Haiwezi kuitii.
Alafu 8,
Wale wafuatao mwili Hawawezi kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tuenende katika Roho, na njia ambayo tunaweza enenda katika Roho ni kukubali Roho Mtakatifu aweze kututumia, si sisi tuweze kumtumia.
Roho wa Mungu. Naam. Naam.
Unajua kuna watu wengine wanatumia ni kana kwamba wao ndio wana manipulate Roho Mtakatifu.
Wanataka kumtumia Roho.
Roho Mtakatifu anakutumia, si wewe unamtumia.
Naam. Naam.
Naam, hilo linafaa kueleweka wazi. Uongo wa kale wa kutokufa tuliweza kusoma katika kitabu
Mhubiri.
ni cha Mwanzo, pale ambapo tulikutana na shetani akisema hautakufa, lakini Mungu alisema hakika utakufa.
Naam. Hakika utakufa. Naam.
Na binadamu wameendeleza dhana hii. Hubiri la kwanza ambalo shetani alilihubiri kuwa binadamu hawezi kufa,
Naam. Anapanda mbinguni,
lakini neno la Mungu linasema binadamu hufa.
hakika ufa.
Naam, sijui kama utasoma vitabu viwili kuweza kuthibitisha hili. Mhubiri 9:5.
9:5 kitabu chake cha Mhubiri. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahuliwa.
Kwa hivyo wafu hawajui neno lolote na walio hai wanajua watakufa.
Watakufa. Na Mwanzo 2:7 inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mwanzo 2:7. Kwa hivyo mavumbi ya ardhi.
kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mavumbi ya ardhi ukiongeza pumzi ya uhai, binadamu anakuwa nafsi hai.
Nafsi hai. Pumzi ya uhai inakuwa nafsi hai.
Kwa hivyo nafsi hai ni vitu viwili, mavumbi na pumzi ya uhai ambayo ni Mungu alipatiana.
Naam. Ya Mungu
Kwa hivyo mtu akifa, pumzi ndio
inamtoka.
inamrudia yule ambaye alipatiana. Mungu hakupatia mtu nafsi, alimpatia pumzi.
Naam. Naam.
Tuna wakati wa kuangalia suala hili kwa kina, mapana na marefu, lakini
Tuko na hilo somo kwa mtandao wetu hapo, unaweza liangalia na utalipata.
tuna hilo soma kwa hoja tatanishi kwenye Biblia, utakumbana na somo hilo kikamilifu.
Naam. Naam.
Siku ya Jumanne ni Babeli, kitovu cha ibada ya jua. Sijui ibada ya jua wewe unaifahamu vipi?
Hii ibada ya jua tuseme kwa ufupi ni ibada badia.
Naam.
Naam, ambayo tuseme watu walikaa chini wakaamua kufanya ibada yao ambayo haiendani na Biblia ama haipo kwa ule muundo wa somo la Mungu ama Biblia.
Naam.
Naam.
Kwa wiki ambazo zimepita tuliweza kuangalia Mungu alifanya kazi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, na akamwambia mwanadamu aweze kupumzika kwa siku hiyo, kwa sababu yeye ni Bwana wa Sabato na niye aliyemfanya mwanadamu.
6 akapumzika. Naam. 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 Mwanadamu. Naam.
Kwa hivyo Sabato tuliweza kupata ni inatukumbusha kuwa Mungu ni muumbaji na Mungu ni mkombozi.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka tuliweza kusema siku sita fanya kazi, siku ya saba akapumzika.
Fanya kazi. Pumzika. Naam.
Msalabani siku ya sita Yesu akafa, siku ya saba akapumzika kaburini.
Akafa pale. Akapumzika kaburini.
Kwa hivyo mambo haya mawili yanaoana.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamekuja na siku bandia ambao wanasema ni siku
Ya kuabudu ambayo inaongelewa kwa urefu pale katika kitabu chake cha Ufunuo 17.
ya kuabudu. Naam,
Pale tunaona mwanamke ambaye amevikwa mavazi ya zambarau na nyekundu na limeandikwa katika kipaji chake
ya zambarau na nyekundu, alafu ana jina la siri kwenye kipaji cha uso wake, na yule mama amewanywesha watu mvinyo
wa ghadhabu yake, ameshika glasi pale, pia amelewa mvinyo, amelewa damu ya watakatifu wa Mungu.
ya watakatifu. Nakumbuka tulisoma katika kitabu ni cha Mithali 31:4, pale ambapo Lemueli anaambiwa asije akatumia mvinyo kwa sababu atapotosha sheria ya Mungu na kupotosha hukumu ya wanyonge ama ya watu.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu akinywa mvinyo huu, sheria ya Mungu inampotoka, na akishapotoka na sheria ya Mungu anaiharibu basi.
Naam. Kweli. Naam. Na mwalimu, tunaona yule anaitwa mama wa makahaba, kumaanisha akona watoto wengine wake.
Naam. Naam, ana mabinti.
Ama naam, akona mabinti pale.
Naam.
Alafu tunakutana na mama mwingine pale katika Ufunuo 12.
Naam.
Yule mwanamke amevishwa jua, amekanyanga mwezi na amevishwa utukufu wa Yesu.
Mwezi. Naam. Utukufu wa Yesu ndio ambao ulikuwa umemfunika.
Naam, na ni safi, Ni mama msafi.
Alafu Ni mama ambaye hajanajisiwa.
Naam.
Kwa hivyo hajachafuliwa na mafundisho ambayo yanapatiana katika Babeli.
Naam. Kweli.
Nakumbuka kuna wakati ambapo watu wa Mungu wanaitwa kutoka Babeli ili waweze wakapata mafundisho safi.
Naam. Naam.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 2:1 inatuambia kuwa kuna wakati watu watakuja kupata mafundisho safi kutoka kwa mlima wa Bwana.
Mbili.
Sijui kama utasoma.
Naam. Ni 2:2 mwalimu.
Naam, inasema vipi?
Inasema, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana, nyumbani kwa Mungu na Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Naam.
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Kwa hivyo sheria na neno la Bwana.
Na neno la Bwana.
Kwa hivyo wale ambao wanakataa sheria ya Bwana, wakati utakuja ambao watakuja kutafuta mlima wa Bwana ili waweze kufundishwa sheria na neno la Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Ni Babeli.
Naam.
Naam, na ukisoma pia katika kitabu ni cha Ufunuo 18:4, na usome katika kitabu ni cha Ufunuo 14 ukianzia 8 kuteremka, ujumbe wa malaika wa pili.
Naam. Naam. Watu wako na kauli moja ya kuonya watu na wanapiga kelele mwalimu, kumaanisha ni jambo la dharura.
Naam. Naam. Dharura. Si jambo ambalo ni la kutilia mzaha.
Naam.
Lazima watu waweze kumakinika katika kunusuru nafsi zao.
Bila shaka.
Naam, siku ya Jumatano ni wito kwa uaminifu. Na ujumbe wa malaika wa pili katika Ufunuo 14 ni umeanguka Babeli kama vile ambavyo umesema, na katika Ufunuo 17 vile vile tunampata mwanamke aliyetambuliwa kama Babeli ya kiroho aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepanda juu ya mnyama mwekundu sana, anapitisha kote kikombe chake cha mvinyo na kuulevya ulimwengu. Kwa hivyo tunaona kuna mafundisho ambayo yanaendelea hata hivi sasa, lakini katika kifungu elekezi ambazo tumesoma tunaona tunaweza kutakaswa tu kwa neno la Mungu, na neno la Mungu ndio kweli. Kwa hivyo tunafaa kukita mizizi katika neno la Mungu ili likaweze kututakasa.
Naam.
Na njia ya kuweza kushinda kudanganywa ni kukita mizizi katika neno la Mungu, kubugia neno la Mungu.
Naam. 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 Kweli.
Chakula unakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo neno la Mungu pia vile vile tunafaa kukula kama vile ambavyo tunakula chakula ili tuweze kuendelea kuishi.
Mwalimu, hata zaidi ya vile tunakula chakula.
Kwa sababu iwapo hautakula chakula huwezi ukaishi. Kwa hivyo pia usipokula chakula cha kiroho hauwezi ukaishi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tule chakula cha kiroho ili tuweze kujenga misuli ya neno la Mungu.
Kwa ya neno la Mungu.
Na siku ya Alhamisi ni neema kwa ajili ya utii. Naam, sijui kama unaweza kutuelezea neema na utii, je, zinakinzana ama zinaoana?
Neema na utii tunaweza sema zinaambatana. Umesema ni sako kwa bako mwalimu.
Sako kwa bako. Naam.
Kwanza lazima utii ili uweze kupata neema.
Naam.
Huwezi pata neema bila utii, sababu tunaona tunaokolewa kwa neema tukisha tii ama tukisha kuwa watiifu katika neno la Mungu. Ndio hapo neema ya Yesu inaingilia, inaweza kutufunikia ili tuweze kuokolewa mwalimu.
Naam. Sijui kama dhambi ni uasi au uvunjaji wa sheria ya Mungu. Njia pekee ambayo mtu yeyote anaweza kutii sheria ni kupitia imani katika uwezo wa Kristo aliye hai. Sisi ni wanadamu wanyonge, wadhaifu, wenye kujikwaa, wenye dhambi. Kwa imani tunapomkubali Kristo, neema yake hupatanisha maisha yetu ya zamani na kuwezesha maisha yetu ya sasa. Anatupa neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha. Ukisoma Warumi 1:5, wito wa mbingu kwa watu wake katika makanisa ambayo hawaheshimu na kutii sheria ya Mungu ni kutoka kwa imani. Wito wake kwa Waadventista katika makanisa yanayotunza Sabato ni kuacha majaribio yote ya utii wa kibinafsi, wa kibinadamu na kuishi maisha ya utauwa kwa imani katika neema ya Kristo inayotuokoa kutoka katika hukumu ya dhambi na utawala wa dhambi. Na kama vile uaminifu wa Israeli wa sheria ungekuwa ushuhuda wenye nguvu kwa ulimwengu, uaminifu wetu pia unaweza kuwa ushahidi wenye nguvu na kusudi kuwaongoza watu kutoka Babeli.
Mwalimu, tukimalizia naomba nitaka kusoma mahubiri ambayo Yesu aliyokuwa akihubiri alipokuwa duniani.
Naam.
Tunaipata katika Waefeso wa pili kuanzia mstari wake wa 18.
Naam. Naam.
Inasema kwa maana nianze 17 inasema, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapita njia, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumba mwake Mungu. Mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi nyote, nyinyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Naam.
Na hii Injili mwalimu ndio tunapaswa kueneza, ambayo ya kuita watu wakishatoka pale Babeli waweze kuendeleza Injili ili tukue sisi wote tuunganishwe kupitia kwa Yesu Kristo, tukue kitu kimoja kwa imani.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Naomba muweze kujumuika pamoja na sisi katika wiki ijayo. Iwapo hujabonyeza kidude cha kusubscribe, tunasema bonyeze uweze kushare.
Kibonyeze, share,
Iwapo una maswali ama una comment, unaweza kucomment kwenye comment section.
Tunakubali maswali sana ili tuweze kujua ni somo lipi tunaweza fanya. Kwa hivyo tunakuomba uweze kwenda pale kwa komenti, uweze kuandika swali lako ama lolote lile, tutaweza kuliangalia kwa muda mchache.
Naam, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa wale ambao tumeweza kujifunza katika juma hili. Tumeweza kujifunza kuwa inatupasa kusimama katika neno lako ili tusije tukaingia katika madanganyo ya shetani ya siku za mwisho, ambayo ni madanganyo ya kuweza kututoa katika ukweli wako. Tunaomba ukaweze kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.